Wagombea watarajiwa wa Republican ambao wanawania uteuzi wa kugombea urais wa Marekani walilumbana kwa saa 2 katika mdahalo wao wa pili Jumatano usiku. Baraza la Wawakilishi la Marekani linaloongozwa na Republican litafanya kikao chake cha kwanza siku ya Alhamisi katika uchunguzi wake kumshitaki kutaka kumwondoa madarakani Rais Mdemokrat Joe Biden. Karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Wagombea watarajiwa wa Republican ambao wanawania uteuzi wa kugombea urais wa Marekani walilumbana kwa saa 2 katika mdahalo wa pili Jumatano usiku, huku uchaguzi wa kwanza wa awali ukiwa chini ya miezi 4 kufanyika. Washiriki wote wako nyuma ya rais wa zamani Donald Trump katika ukusanyaji maoni, lakini wana matumaini ya kuwapata wapiga kura. Mwandishi wa VOA Caroline Presutin anaripoti kutoka California na Khadija Riami anasoma ripoti yake.
Warepublican saba wanaowania uteuzi wa kugombea uraisi wameshiriki katika mdahalo ambao ulifanyika huko California. Ilichukua dakika chache tu kwa kundi hilo kuanza kulumbana, kila mmoja akiwa na azma ya kuonyesha umahiri wake. Katika suala la uhamiaji, gavana wa zamani wa New Jersey Chris Christie alisema atapeleka walinzi wa kitaifa kuungana na maafisa wa forodha na mpaka kudhibiti mpaka na Mexico. China imekuwa adui wakati wote wa mdahalo huo. Gavana wa zamani wa South Carolina Nikki Haley alisema huenda atapeleka kikosi cha operesheni maalum kuwashambulia wakuu wa biashara za dawa za kulevya wa Mexico na kuacha mahusiano ya kawaida na China mpaka nchi hiyo isitishe mtiririko wa dawa za aina ya fentanyl. Mwekezaji wa biotech Vivek Ramaswamy kuhusu vita vya Russia nchini Ukraine alisema ni kwa sababu Putin ni dikteta mbaya na haina maana kwamba Ukraine ni wazuri, na aliendelea kusema China ndiyo adui wa kweli. Florida ilipiga marufuku raia wa China kununua mali karibu na maeneo ya vituo vya kijeshi, na gavana wa Florida Ron DeSantis alisema naunga mkono marufuku kama hiyo kote nchini Marekani. Akiwa hakuwepo kwenye mdahalo huo, alikuwa mgombea aliye mbele katika kundi la Warepublican, rais wa zamani Donald Trump, ambaye alichagua kukutana na wafanyakazi huko Detroit, Michigan, ambako chama cha umoja wa wafanyakazi wa magari wako katika mgomo. Utafiti uliofanywa na ABC News umeonyesha kwa karibu asilimia 60 ya Warepublican watampigia kura na kumchagua rais wa zamani badala ya wapinzani wake, huku DeSantis akiwa katika nafasi ya pili na asilimia 16. Baadaye wagombea waliendelea na mdahalo. Gavana wa North Dakota Doug Burgum alikosoa utawala wa Biden kwa mabadilishano ya karibuni ya wafungwa na Iran.
Wamepewa wafungwa watano, sisi tumepewa wafungwa watano, lakini pia wamepewa dola bilioni 6 ambazo wanaweza kuzitumia kusukuma mbele ugaidi wao.
Makamu rais wa zamani Mike Pence alimzungumzia bosi wake wa zamani.
Now we see Donald Trump walking away.
Hivi sasa tunaona Donald Trump akiondoka kutoka kwenye ajenda ambayo ilifafanua utawala wetu na inaelezea harakati za Warepublican kwa muda wa miaka 50 iliyopita ambapo walisimama kwenye jukwaa la dunia. Hivi sasa Donald Trump anazungumza lugha ya kutuliza na kuondoa.
Wagombea hao watapumzika katika mdahalo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Mdahalo wa tatu wa Republican utafanyika Novemba 8 huko Miami, Florida, chini ya mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa rais. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na wakati huo huo hapa Marekani, baraza la wawakilishi la Marekani linaloongozwa na Warepublican litafanya kikao chake cha kwanza siku ya Alhamisi katika uchunguzi wake wa kutaka kumshitaki kumwondoa madarakani rais mdemokrat Joe Biden, siku 2 kabla ya tarehe ya mwisho ya bunge kuzuia serikali kuu kufungwa. Kumradhi. Usikilizaji unaofanywa na kamati ya uangalizi katika bunge hauonekani utabaini habari mpya juu ya uhusiano wa kifedha wa Biden kwa mtoto wake Hunter Biden mwenye umri wa miaka 53 aliyekumbwa na misukosuko, ambaye aliingia ubia katika makampuni mbalimbali ya kimataifa huku akipambana na matumizi ya dawa za kulevya na pombe. Badala yake itatumika kama uhalalishaji wa aina ya uchunguzi na tathmini ya kile maelezo ya Republican waliyoyapata hadi sasa. Hiyo ni kulingana na James Comer, mwenyekiti wa jopo. Wabunge watasikiliza maelezo kutoka kwa mhasibu wa uchunguzi, afisa wa zamani wa Wizara ya Sheria ya Marekani na profesa wa sheria. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imesema idara ya usalama na ujasusi zimejaribu kufanya mapinduzi ya kijeshi Jumanne Imedai kwamba maafisa wengine wamepanga kuleta vurugu na kuitumbukiza nchi katika ghasia. Ni karibu mwaka mmoja tangu rais wa mpito Kapteni Ibrahim Traore alipochukua madaraka. Haya yalikuwa mapinduzi ya pili ya mwaka 2022 yaliyofanyika kutokana na ongezeko la uasi wa makundi ya Kiislamu yenye msimamo mkali. Katika taarifa iliyosomwa kwenye televisheni Jumatano jioni, mamlaka zimesema imewakamata baadhi ya watu na bado wanawatafuta watuhumiwa wengine bila kutoa maelezo zaidi. Mwendesha mashtaka wa jeshi alisema maafisa wanne wanashikiliwa. Na baadhi ya raia wa Zimbabwe wanaoishi katika umaskini uliokithiri wanajibu kwa hasira madai ya Rais Emmerson Mnangagwa kwamba uchumi wa nchi unakuwa kwa haraka katika eneo hilo la kusini mwa Africa. Mwandishi Columbus Mavuga anaripoti kutoka Harare, ambako baadhi ya wachumi na wanachama wa chama kikuu cha upinzani wanasema rais hajapewa taarifa sahihi au haelewi misingi ya uchumi. Hadija Riami anaripoti.
Katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa uliomalizika hivi karibuni, Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa alisema uchumi wa nchi yake ulikuwa unakuwa kwa haraka sana huko kusini mwa Africa.
We are recording unprecedented development and
Tunarekodi maendeleo yasiyo na kifani na uchumi wa kihistoria. Kwa miaka 3 iliyopita, nchi yetu imekuwa na uchumi unaokua kwa haraka sana katika eneo letu la kusini mwa Africa. Na zaidi, Zimbabwe inaweka kipaumbele katika kutokomeza umaskini na kuboresha ubora wa maisha wa watu wetu.
improving the quality of life of our people.
Lakini mjini Harare, Laitoni Chama anategemea kazi ya kibarua ya kwenye bustani ili kujipatia kipato. Mwanaume huyu asiye na ajira mwenye umri wa miaka 37 anasema katika muda wa miaka 3 iliyopita mambo yamekuwa magumu kwake.
Kana mhuri yangu izvozvi
Natengeneza pesa kidogo kiasi kwamba nashindwa kuwapeleka watoto wangu shule. Nahitaji fedha kwa ada ya shule kwa watoto na kwa majukumu mengine. Nina matumaini ya kupata ufadhili ili niweze kuanzisha muziki na kuinua maisha ya Wazimbabwe wengine.
kuti ndikwanise kuimbawo nevamwe vaimbi kuti ndiri kushaya mari sponsor anosponsawo kana kuti.
Waziri wa zamani wa fedha Tendai Biti, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani, hakubaliani na tathmini ya Rais Mnangagwa kuhusu uchumi. Anasema rais kwa hakika amepewa habari potofu na hajui wakati ya asilimia 79 ya idadi ya watu wanaishi katika umaskini uliokithiri.
Over a third have to rely on
Zaidi ya theluthi mmoja inawalazimu wategemee msaada wa chakula kutoka shirika la mpango wa chakula na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa. Zaidi ya asilimia 90 ya idadi ya watu wapo katika ajira isiyo rasmi.
90% of the population is informal employment.
Kila mahali unapokwenda kuna uozo, miundombinu imechakaa, uozo uko katika akili pia.
Everywhere where you go, there's decay, decay in infrastructure, decay in the mindset. So there's a lot of propaganda, there's a lot of misinformation.
Kuna propaganda nyingi, kuna habari potofu nyingi.
This is a limping economy.
Uchumi si mzuri.
Prosper Chitambara ni mchumi mwandamizi katika taasisi ya ajira na utafiti wa maendeleo ya uchumi ya Zimbabwe. Anasema uchumi wa Zimbabwe umeanguka mwaka 2019 na 2020 kutokana na kimbunga Idai na ukame. Pia ana wasiwasi kuhusu athari za mfumuko wa bei kwa raia pamoja na viwango vya umasikini.
Our currency has been affected by the inflation.
Sarafu yetu imeathiriwa na mfumuko wa bei. Tumeona sarafu yetu ikishuka thamani. Kwa hivyo thamani kwa hakika imepunguzwa na mfumuko wa bei.
Chitambara ameongea kwamba Zimbabwe inahitaji kueneza uzalishaji na kuleta uthabiti katika sarafu ili iweze kufikiriwa kuwa na ukuaji endelevu na kufikia uchumi wa daraja la kati la juu ambalo Rais Mnangagwa anataka kufanikisha ifikapo mwaka 2030.
Naam, shukran sana. Basi ni ripoti yake Idi Ligongo na sio Hadija Riami. Tuelekee huko Mombasa. Shughuli za kibinadamu na mienendo ya maisha imeendelea kuwa na madhara kwa maeneo ya kihistoria ambayo yamekuwa yakiwavutia watalii. Hali hii imewadhuru watu ambao wanategemea utalii wa maeneo ya Africa Mashariki yaliyohifadhiwa kwa muda mrefu na kutambuliwa kimataifa. Mji mkongwe wa Old Town Mombasa ni mojawapo ya maeneo kama hayo, kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Mombasa, Salma Mohamed.
Hapa ni Old Town Mombasa, eneo la kihistoria ya mambo kale, kivutio kikubwa kwa watalii. Miongoni mwa vivutio vikubwa ni ngome hii ya Fort Jesus, majumba ya kale, bandari ya zamani, kituo cha polisi cha kwanza Africa Mashariki, shirika la posta, kando na mengine mengi ambayo yametambuliwa na kuhifadhiwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira, elimu na sayansi, UNESCO. Waishio hapa pamoja na waelekezi wa utalii wanasema siku za awali watalii walikuwa wakimiminika eneo hili, lakini sasa hali ni tofauti.
Mohamed Mau amekuwa mwelekezi wa watalii katika eneo hili kwa zaidi ya miaka 30. Anasema hali imebadilika sana.
Sasa hii tunavyozungumza, Tanzania inapata wageni wengi kushinda hapa kwetu Kenya, sababu kila kitu chiko cheap, very cheap, na hakuna mtu ambaye hapendi cheap. Hata kama ni mzungu, yeye amekuja na pesa yake kutaka kuenjoy, lazima atakachokichukua hapa, akipata cheap ndo anapata nafasi ya kuwaelezea wenzake waje Kenya kutembelea, sababu Kenya ni mzuri, tuko na wanyama, tuko na mabichi, tuko na mahoteli mazuri, lakini sasa kuna vitu, baadhi ya vitu viko very expensive. Hiyo inachangia pia kukosa wageni kwetu.
Kuhifadhi sura ya kale ya Old Town, serikali ilipiga marufuku ujenzi wa majumba ya kisasa yaliyokuwa yameanza kujengwa kwa kasi. Aziz Kadir Boy ni mfanyabiashara anayeuza vyombo vya kale. Yeye amefanyia biashara yake hapa kwa zaidi ya miongo mitatu. Alirithi duka hili kutoka kwa wazazi wake waliohamia Kenya kabla ya kupata uhuru. Awali duka hili lilitumika kama hifadhi ya bidhaa za bandari ya zamani. Anasema licha ya kuhitaji ukarabati, ameshindwa kufanya hivyo kutokana na masharti makali yanayotekelezwa na Wizara ya Utalii na pia serikali.
I'm been here for last.
Nimekuwa hapa kwa zaidi ya miaka 30. Ni miaka ya 90 ambapo kulikuwa na mpango wa kurekebisha hizi nyumba, lakini haukutekelezwa. Ni kwa sasa tu watu wenyewe wanajifanyia binafsi chini ya masharti makali, na hatujakuwa na usaidizi kutoka kokote.
Takwimu za karibuni kutoka Wizara ya Utalii zinaonyesha kuwa mwaka 2019 Old Town ilipokea takriban watalii 12,000 ikilinganishwa na idadi ya 14,000 mwaka 2018. Hesabu hizi zikinakiliwa wakati dunia ilipokuwa inapambana na COVID-19. Ingawaje idadi kubwa ya watalii ilikuwa ikiripotiwa miaka ya nyuma, ambapo zaidi ya watalii 200,000 walikuwa wakizuru Old Town. Dunia inapoadhimisha wiki ya utalii duniani, wadau wa Old Town wanatoa himizo la kuangaliwa upya kwa kusudi la kuimarisha hadhi ya eneo hili.
Hakuna anayetaka kwenda pahali ambapo hapana usalama. Kuna masala ya mazingara na mazingira. Tunasema kwamba hakuna mtalii au hakuna mtu anataka kutembea pahali ambapo si pasafi. Unaona? Kwa hivyo usalama, usafi, wageni watalii wanataka kitu tunaita safari experience. Anataka kujumuika na kuchanganyika kama inavyofanyika Zanzibar na wanati wenyeji wenyewe katika zile hali zao za kimaisha.
Kwa miaka mingi Kenya imenufaika kutokana na utalii wa turathi ya mambo kale na utamaduni wa Old Town. Japo wakaazi na wadau wanaishtumu serikali kukosa sera maalum ya kuhifadhi eneo hili ambalo ni kivutio kikubwa kwa utalii. Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Na Waarmenia wa Nagorno-Karabakh wamesema leo wanaivunja serikali iliyojitenga ambayo walitetea kwa miongo mitatu, ambapo zaidi ya nusu ya watu wamekimbia tangu Azerbaijan ilipoanzisha mashambulizi wiki iliyopita. Katika taarifa wamesema Artsakh iliyojitangazia jamhuri haitokuwepo ifikapo Januari mosi, katika kile ambacho kimepelekea kusalimu amri kwa Azerbaijan. Kwa Azerbaijan na rais wake Ilham Aliyev, matokeo ni kurejea kwa ushindi wa mamlaka yake juu ya eneo ambalo linatambulika kimataifa kama sehemu ya eneo yake, lakini ambalo Waarmenia wengi wa kikabila walipata uhuru wake katika vita vya miaka 1990. Na matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuna mengi ya kukuarifu. Tutakaporudi tutakupeleka chumba chetu cha habari kupata habari nyinginezo duniani, lakini vile vile nitakuwa na mwenzangu Sunday Shomari hapa studio kwa ajili ya kukupa taarifa za michezo. Tutarudi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa
Wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Na hivi sasa, kama nilivyokudokeza pale awali, tunaelekea chumba chetu cha habari kujua mengi yanayoendelea. Kwako Bwire.
Asante Maria. Tunaanzia Tanzania ambapo hitilafu za mitambo kutokana na ukarabati mbovu pamoja na mabadiliko ya hali ya hewa yaliyopelekea uhaba wa maji ni sababu ambazo zimetajwa kupunguzwa kwa uzalishaji wa umeme nchini humo kwa kiasi cha megawati 400 na kupelekea nchi nzima kushuhudia mgao wa umeme. Hayo ni kulingana na shirika la umeme Tanzania TANESCO. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa TANESCO, mfumo wa umeme Tanzania wenye uwezo wa kuzalisha zaidi ya megawati 1900 unakabiliwa na tatizo la mashine kutofanya kazi inavyostahili katika vituo vinavyotumia gesi kusambaza umeme na kupungua kwa kina cha maji katika mabwawa za kuzalisha umeme. Kulingana na Benki ya Dunia, licha ya serikali ya Tanzania kuanzisha mojawapo ya miradi ya kuunganisha umeme kwa kasi katika nchi za Africa kusini mwa jangwa la Sahara, ni asilimia 38 pekee ya Watanzania waliounganishwa na umeme. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametangaza masharti kwa utoaji wa visa kwa watu binafsi ambao amesema wanavuruga demokrasia nchini Liberia wakati nchi hiyo inajitayarisha kwa uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Blinken hakufafanua watu wangapi walioathiriwa wala kutaja majina yao. Hatua hiyo inawazuia watu hao kuingia Marekani. Blinken amesema kwamba hatua hiyo haiwalengi raia wala serikali ya Liberia. Masharti ya visa yanawalenga watu wanaoaminika kuhusika kudumaza demokrasia nchini Liberia, ikiwemo kutekeleza udanganyifu au wizi katika hesabu ya kura, matumizi ya vurugu au kushiriki katika kuvuruga matokeo ya uchaguzi mkuu kwa namna yoyote. Hali ya majonzi imetanda upande wa Marekani kwenye mpaka na Mexico wakati wahamiaji walipowasili sehemu hiyo baada ya kuvuka mto Rio Grande unaopita Texas. Makundi ya wahamiaji kiasi cha 2,000 wanajaribu kuvuka mpaka na kuingia Marekani, huku maafisa usalama mpakani wakipiga doria kudhibiti wimbi hilo kubwa. Wiki iliyopita maafisa wa Texas walisaini tangazo la dharura wakitaka ufadhili kugharamia huduma zaidi. Wimbi hilo kubwa la wahamiaji kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani ni jipya baada ya idadi ya wahamiaji wanaoingia Marekani kupungua katika miezi ya hivi karibuni. Huenda wapinzani wa Rais Joe Biden wakatumia swala la uhamiaji dhidi yake kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka ujao 2024. Mvua ya ghafla imesababisha mafuriko barabarani, nyumbani na biashara za watu katika mji wa Volos leo Alhamisi, wiki tatu baada ya dhoruba Daniel kusababisha vifo vya watu 16 nchini Ugiriki. Dhoruba imesababisha mto Krafidonas kufurika na kuvunja kingo zake. Wakazi wa Volos wamesema kwamba maafisa katika sehemu hiyo wanaendelea kushughulikia na athari ambazo zimetokana na kimbunga Daniel, na inaonekana kwamba hawakuwa wamejitayarisha kwa dhoruba hiyo ya pili. Zaidi ya watu 250 wamehamishwa kutoka sehemu hiyo tangu dhoruba Elias ilipopiga mnamo Jumatatu adhuhuri. Meya wa mji wa Volos amesema kwamba asilimia 80 ya mji huo hauna umeme kutokana na dhoruba hiyo. Dhoruba Elias ni ya pili kupiga eneo hilo mwezi huu tangu Daniels kupiga Ugiriki mwanzoni mwa mwaka 1930 na kusababisha uharibifu mkubwa. Maria.
Shukran Kenny.
Karibu. Kuanzia Washington DC, Marekani,
Nairobi, Kenya,
mpaka Dar es Salaam, Tanzania.
Hili ni jarida la wikendi.
Ni uchambuzi wa kina,
vitu ambavyo vimechangia kupanda kwa athari za bidhaa,
siasa, maendeleo.
Tunaweza kuijenga Africa yenye mafanikio.
Pasi kusahau tafiti.
Kuna mbinu tofauti tofauti za kufikia watu wa vijijini,
teknolojia na mengine mengi.
Tupate kutoka Tanzania,
Kenya, Kongo DRC na maeneo mengine Africa Mashariki na Kati.
Kwa ushirikiano wa Sauti America VOA, Azam TV Tanzania na Citizen TV nchini Kenya.
Ni jarida la wikendi katika runinga yako kuanzia mwezi huu.
Kama kawaida yetu ni siku ya Alhamisi na tunakuwa na taarifa za burudani. Sasa nimlete Aida Isa kutuletea yaliyojiri katika viwanja vya burudani duniani leo.
Katika habari za burudani, mshindi wa Grammy Usher Raymond ataongoza onyesho la halftime la Apple Music Super Bowl huko Las Vegas. Chama cha mpira wa Marekani NFL pamoja na Apple Music na Roc Nation walitangaza siku ya Jumapili kwamba Usher ataongoza tamasha la halftime kutoka Allegiant Stadium hapo Februari 11 mwaka 2024. Nyota huyo wa muziki ambaye ameshinda tuzo 8 za Grammy alisema anatazamia kwa hamu kutumbuiza kwenye jukwaa hilo kubwa zaidi la NFL. Usher alijizolea umaarufu mkubwa na albamu yake ya Confessions ambayo iliuza zaidi ya kopi milioni 10 nchini Marekani na kumletea teuzi 8 kwenye tuzo za Grammy za mwaka 2005 na kushinda 3 kati yake. Usher mwenye umri wa miaka 44 kwa sasa anaongoza maonyesho yake yanayoenda kwa jina la Usher My Way huko Las Vegas, ambayo yamevutia kwa kiasi kikubwa na kuuza tiketi zote na maoni mazuri kutoka kwa mashabiki. Pia anaanza tamasha la siku 8 la maonyesho ya usiku huko Paris siku ya Jumapili. Usher anatarajiwa kumaliza ziara yake ya Las Vegas mapema Disemba kabla ya kuelekea kwenye hafla ya Super Bowl miezi michache baadaye. Naye mwanamuziki Bruce Springsteen na band ya E Street, ziara yao imeahirishwa hadi mwaka 2024 kwa kuzingatia ushauri wa daktari. Mwanamuziki huyo anayejulikana pia kama The Boss, ambaye wiki iliyopita alisherehekea siku yake ya kuzaliwa akifikisha umri wa miaka 74, anaendelea kupata ahueni kutokana na kuugua ugonjwa wa vidonda vya tumbo, taarifa ya vyombo vya habari ilieleza. Kutokana na kuchukua tahadhari, sehemu iliyosalia ya ziara ya mwaka huu imesogezwa hadi mwaka ujao. Mapema mwezi huu, Springsteen alitangaza kuahirisha tarehe zake zote za Septemba mwaka 2023 huku akitibiwa dalili zinazohusiana na ugonjwa huo. Na katika fesheni, kisanduku cheusi katika bustani la Tuileries za Paris kilikuwemo kwenye mpangilio wa onyesho la Dior la SS24 wiki hii. Waigizaji maarufu kama vile Charlize Theron, Jennifer Lawrence, Jisoo, Rosalia na Robert Pattinson walikaa mstari wa mbele wakitumia kadi zao za mialiko kujipepea kutokana na joto kali. Kuta zilizofunikwa rangi za miraba za taa za LED ambazo ziligeuka kidijitali kutangaza ujumbe wa wanaharakati wa haki za wanawake. Taa hizo zilikuwa katika rangi za fushia na njano, lakini rangi kali zililenga kwenye kuta. Aida Isa, VOA News.
Barabara kabisa, wapenzi wa michezo, Sunday Shomari yuko tayari kukuletea yaliyojiri kwenye ulimwengu wa michezo. Kwako Sande.
Asante sana Mary Mgawe. Basi moja kwa moja kwenye kona yetu ya michezo, winga machachari wa Manchester United Antony Matias amerejea Uingereza kutoka Brazil na amekubali kukutana na polisi wa Manchester ili kujibu maswali kuhusu tuhuma nzito zinazotolewa dhidi yake. Inafahamika kuwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 23 yuko tayari kusalimisha simu yake kwa polisi ili kusaidia uchunguzi wao. Mpenzi wake wa zamani Gabriela Cavallin alitoa madai ya unyanyasaji kupitia chombo cha habari cha Brazil UOL ambacho Antony anakanusha. Madai zaidi yalifuatia kutoka kwa Raisa D Freitas na Ingrid Lana. United wanasema wanachukulia madai hayo kwa uzito mkubwa na wamempa Antony likizo yenye malipo kamili ili aweze kushughulikia madai hayo. Antony alikuwa nchini Brazil tangu aliporipoti kwa ajili ya majukumu ya kimataifa, lakini aliondolewa kwenye kikosi cha taifa wakati habari za madai hayo zilipoibuka. Na kwingineko, timu ya Olympique Marseille imemteua Gennaro Gattuso kwa kocha wao mpya. Klabu hiyo ya Ligue 1 ilitangaza kupitia mitandao ya kijamii siku ya Jumatano. Mwitaliano huyo mwenye umri wa miaka 45 anachukua mikoba hiyo kutoka kwa kocha wa muda Jack Abandonado ambaye alichukua nafasi hiyo baada ya kuondoka kwa Marcelino tangu tarehe 20 Septemba. Uongozi wa Marseille unatumai kuwa kocha wa zamani wa Milan, Napoli na Valencia Gattuso ataleta utulivu katika timu hiyo iliyomaliza katika nafasi ya tatu msimu uliopita baada ya kuanza vibaya kwenye msimu wao mpya. Na kwingineko katika ligi ya NBA hapa Marekani, mchezaji Damian Lillard anauzwa na Portland ili kucheza pamoja na Giannis Antetokounmpo huko Milwaukee.
Mtu anayefahamu makubaliano hayo alisema siku ya Jumatano, mkataba ambao unahitimisha miaka 11 yake na Trail Blazers na sakata ya miezi mitatu inayozunguka hamu yake ya kuhamishwa, akitaka kwenda mahali pengine kwa matumaini ya kushinda taji la NBA. Nyota huyo mara saba, mchezaji wa hali ya juu kiasi kwamba alichaguliwa kwenye timu ya kuadhimisha miaka 75 ya NBA, anatoka Trail Blazers hadi Milwaukee Bucks katika mkataba wa timu tatu ambao unampa Jrue Holiday kutoka Bucks kwenda Portland na DeAndre Ayton kutoka Phoenix hadi Portland na Jusuf Nurkic kutoka Blazers kwenda Phoenix Suns, kwa mujibu wa mtu ambaye alizungumza na The Associated Press kwa sharti la kutotajwa jina kwa sababu hakuna timu yoyote iliyohusika iliyotangaza makubaliano hayo. Kama yalivyo, mabadilishano yoyote hawezi kukamilishwa hadi wanasheria wa NBA wakague mkataba na kuweza kuidhinisha mpango huo. Basi nirudi kwako Mary, hayo ndio baadhi yanayojiri kwenye meza hii ya michezo.
Shukran Sunday Shomari.
Asante sana.
Naam, shukran Sande. Basi hivyo ndivyo mambo yalivyo hapa Washington DC katika matangazo ya Duniani Leo, na kabla hatujakamilisha matangazo yetu, nikusomee taarifa nyingine ambayo ama kwa hakika pia imegonga vichwa vya habari ulimwenguni. Ni kwamba mawaziri wa mambo ya ndani wa Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Brussels leo Alhamisi kujadili jinsi ya kuwashughulikia wahamiaji wanaowasili kwa njia ya bahari huko Italia na Ujerumani, kukiwa na wasiwasi juu ya kuongezeka kwa uhamiaji, huku Berlin ikizindua udhibiti wa mpaka ndani ya ukanda wa Ulaya wa kusafiri. Mawaziri hao watakuwa na uamuzi mwingine wa kukubaliana utaratibu uliokwama kwa muda mrefu wa kugawana watu wanaotafuta hifadhi wanaofika Ulaya nje ya vituo vya kawaida vya mpakani na kujadili kama umoja huo wenye mataifa wanachama 27 unapaswa kutafuta makubaliano na Misri ili kuwazuia watu wengi zaidi kutoka pwani ya kusini ya Mediterranean. Wakosoaji wamesema makubaliano ya hivi karibuni na Tunisia yanakiuka haki za binadamu, lakini makubaliano zaidi yanaendelea huku Roma ikieleza wasiwasi juu ya waliowasili Lampedusa wakivuka idadi ya mwaka 2022 wakati waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni aliposhinda uchaguzi kwa kampeni yake ya kupinga uhamiaji. Naam, na taarifa hiyo basi ndio inayotupeleka mwisho wa matangazo haya Duniani Leo. Kama kawaida, ni kukumbushe tena usikose kuangalia matangazo yetu mengine ya redio na televisheni pia katika mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako sekunde chache tu kutoka sasa matangazo ya redio yatakuwa yanaanza. Na kule vilevile kwenye mtandao huo unaweza kupata taarifa za televisheni kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Mimi naitwa Mary Mgawe. Tembelea mitandao yangu ya kijamii @MaryMgawe. Tukutane kule, toa maoni yako, tuwasiliane zaidi. Kwa hivi sasa nikutakia usiku mwema, nikusihi sana usikose kutuangalia tena hapo kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo.